Na I'm sorry to say this, mgeni unaenda, fika na Yesu, fika na Yesu, fika na Yesu. Lakini Kikuyu ni Kikuyu tu. Yaani amehakikisha ujumbe wake imefika. Nacheza na Kikuyu. Kikuyu bwana anakata sikio akuwe Masai apate pesa. Si umeona hapa? Umeona vile amekuja? Ni kama jokes na ni ukweli. Ni kama na jokes. Anajifanya jui ni watatu. Ingine sijui. Kidogo natembea. Mimi ni MCA. Na mimi leo nitaongea mambo ya Mungu kidogo kwa dakika yangu 5. Hey. Na mimi kama moja kama 1 hour nataka kuomba Mungu siku ya leo na watu wetu wa Muslim. Hii sio serious sana. Naambia Raila Amolo Odinga baba yangu apate AU. Wale wote wataki Raila apate AU. Wale wote wanalaani Raila Amolo Odinga asipate AU. Tunawalaani wote. Pamoja kama wana wanaomba Mungu aingie pale wenye wataki Raila, wale ma president. Naomba Mungu tu wagonjeke, naomba Mungu wagonjeke. Hata Mungu najua anajua simuombi kwa baya. Naomba Mungu wagonjeke wasipige kura, na wale wa Raila wakuje wote kupiga kura. Imebaki siku 2. Fanya kitu Mungu. Biblia inasema verse 1 18:2 ndogo 8 inasema ya kwamba hiyo ni Mariko, soma uone Mariko 8 verse 1. Angalia uone, Biblia inasema ya kwamba matokeo yoyote ikitoka mzuri tutakubali. Na je, Biblia inasema matokeo ikitoka vibaya mtafanya nini? Hai, hai. Hey, hey. Hey, hey, hey. Bye bye. Hey, bye. Kuna kitu ninaona hapo siku ya leo. Bye, bye bye. Hey. Kuna kitu yenye iko hapa itataka kufanyika siku ya leo. Bye bye. Hey. Kuna kitu naongea ki Chinese. Kuna kitu itafanyika hapa. Hii ya Raila ni bure. Ah, soma soma soma. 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 Yes, sir.
The Word was with God.
The word with God.
God.
Yani mtu na Mungu. Mtu na Mungu, continue.
Through him,
Yani ndani yake. Through him, ndani yake.
God made all things.
Yani Mungu ametengeneza kila kitu.
Not one thing in all creation
Sio kitu moja peke yake.
was made without him.
Ilitengeneza bila yeye.
The Word was the source of life.
Yani katika nini ulimwengu. Biblia inasema nini? Soma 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 soma, tuendelee. Hii ya Raila haiendi bure. Biblia inasema nini? Dakika moja namalizia. Haya.
And this life brought light
Hiyo hata hujui kusoma.
to humanity.
Soma, soma vitu inasomeka. Soma, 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 soma haraka. Time ni mbaya, nataka nikaribishe na pastor wengine waongee.
Aya.
Yes.
The Word was the source of life, and this life brought light to humanity.
Yes, maniti ni kitu ya maana sana. Sasa wacha nisome basi ya mwisho. Naomba tu dakika yangu mbili nisome basi ya mwisho.
Almost time, time, time.
Oh, soma Mariko.
Almost time, time.
Mariko dakika mbili tu peke yake. Mariko 8. Mariko 8:21. Mariko 8:21 inasema nini? Ukisubiri subiri uone Raila akikosa AU, nini itafanyika hapa Kenya? Hata ukubali na ndi matokeo bora tu ikuje Raila mawili.
Umesema Marko?
Soma kitu nimekuambia. Soma kitu nimekuambia.
Umesema Marko?
8 12 2 21 mwisho 8.
Yeah? Eti?
Bwana wacha wewe. Yesaya, Biblia inasema nini? Hakuna mtu mwingine. Ni pastor wapi? Homa Bay. Ni wa wapi? Yesaya, Biblia, God say what?
Aya.
Yes.
Not long afterwards,
Yani not long afterward.
8:21.
8:21 said what?
Aya, aya.
Yes, Biblia inasema.
And you still don't understand, he asked them.
Kama uamini, uliza hao. Sio mimi nimesema, ni Bible. Soma. Soma. Hii ya Raila tutakula kitu ya mtu bure. Sikudanganyi. Hii. Bwana, hii ndio yetu ya mwisho.
Aya. Aya. They came to
Hatukubali pasa tulia. Hatukubali matokeo yote. Bora tu Raila Amolo Odinga amepata hiyo. Asipopata mahali huko usingoje Raila. Lipua tu. Mwenye amesika hii Kenya Raila Amolo Odinga. Na mimi saa zingine nakaanga chini naulizwa, je, ni tunatumika tusukume tu hii dunia ama tunatumika tu tusukume hii Kenya na hiyo tupimwe tu na time iende na wengine wafanye kazi tena ikuje tena 5 years. Sisi wajinga bwana. Baba, piga hesabu zako vizuri. Ukipita hiyo, mimi kama Pastor Omosh 1 hour, kesho nitakuwa Abdullahi Yusuf. Leo nimeteresa tu kidogo. Kesho nitarudi kwetu. Kuna kitu nilikuwa nataka niseme. Biblia inaniambia hapa Kenya, hiyo ni John 8. Hapa Kenya watu wanateseka. John 8 inasema.
Almost time, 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 time.
Oh, sorry.
Asante sana. Yes,
Mbona una mashaka sasa?
Our area MCA, the leadership of bunge na kila mwananchi, habari zenu? Naitwa Kenyongo Mesheke, mfuasi wa baba kutoka Murang'a County, kwa ni Mount Kenya. Nimekuwa mfuasi wa baba kwa kipindi kidogo ama kirefu, lakini jambo muhimu ambayo inaitwa motivate kuwa kwa baba, I like the transparency and accountability in our able Raila Amolo Odinga. Nasema hivi, when Baba was the prime minister, kidogo tu ni hiyo 2 minutes. When Baba was prime minister, tulikuja na kitu inaitwa, na bwana MC utatusaidia, ilikuwa inaitwa Prime Minister sijui what statement review ya 2009 to 2011. Tuliona baba alitengeneza hata authorities ambazo saa hizi zinasaidia hata watu wa, kuna moja iko pale Tana Delta, akakuja akatengeneza ya Rift Valley.
Kitu baba pia ingine kwa accountability napenda sana ni kitu anachukia sana ni kitu inaitwa corruption. Wakati tuko na mega corruptions, baba ndiye amekuwa akiwida kitu inaitwa corruption katika hii nchi. Juzi wakati wa Uhuru Kenyatta tulikuwa na two mega corruption. Moja ilikuwa ya NYS kando, NYS 1, 2, na kuna ingine ilikuwa inaitwa nani, Mr. Speaker? Nimesahau.
Eurobond, Eurobond.
Na ya Eurobond. Kama si baba kuika, hii mambo yote ingepotea, tukikumbuka tuko na viongozi. So kwa sababu time ni kidogo sana, namalizia nikisema hivi. Na saa hii nafurahia sana hata MCA wetu wako hapa. Nataka kila kiongozi, whether in county government ama katika national government, tunataka tuige mfano wa baba. Tungekuwa na baba watano katika hii nchi, saa hii tungekuwa 100 miles mbele yetu. Ni jambo la uchungu zaidi zaidi kuona kuna wanasiasa either ni wa county, na tumetolewa list kubwa jana ama ni juzi, tukiona vile pesa yetu imeweza kutumika vibaya, ambao hawana kitu inaitwa accountability. Bwana William Samoei Ruto, kama kuna kitu moja aliweza kufanya na kufanyia Wakenya mzuri, ni kupeleka baba na kusupport baba katika hii ambition yake kama kuwa AU chair. Na tupongeze rais wetu sana. Wakati baba atapata AU, hatakuwa kama baba, atakuwa kama representative for whole Africa. So tunajua pale tuko na accountability, tuko na leadership na bado tuko na mfano mwema kwa kuiga. So bwana MCA, najua uko hapa na wengine tutasahau kwa sababu leo ni maombi ya baba. Nataka tukutume katika county assembly ama nataka nikutume kwa governor, na pia wewe nataka bado ujiongeze katika hiyo kiatu. Sisi kama vijana wa hapa hapa Lower Savannah, kwa sababu sisi around 90, 99% sisi ni vijana wa hapa, ama ni uongo? Sisi vijana wa hapa nyinyi viongozi mmekuwa kwa muda mrefu mkisema ati mko na vijana nyuma yenu, bwana MCA. Lakini ama vijana mnasemanga wako nyuma yenu, sisi tunakuanga tu kwa usaidizi wenu wakati tunampea kula. Nataka leo MCA, kwa hisani yako leo hivi hivi utoke na kijana mmoja umpeleke pale mbele, sisi tutamfuata nyuma. Asante sana.
Asante, makofi.
Nice one. So the next.
Oh, asanteni sana. Oh, kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Point number 1. Leo naye ni siku ya maombi, lakini mimi sitasumbua Mungu na maombi mingi sana. Mungu ako na vitu mingi za kufanya, kwa sababu saa hii Mungu ashafikiria venye Ruto atakuwa president ya Kenya 2027. Kwa hivyo tuache kusumbua Mungu na maombi mingi for nothing. Umejua hii kitu imeombewa sana mpaka na mapastors wenye wanaongea na Mungu direct. Pastor Ezekiel alishaombea hii kitu na akaona ya kwamba Raila atawin. Sasa mimi ni nani tena niombee hii kitu? Umejua hii Kenya, ile kazi ya Raila Amolo Odinga amefanya, hata wenye wameandikwa kwa Biblia hawakufanya. Raila amepigania hii Kenya for more than 52 years, na wana Israel tunaambiwa walipigania Israel 40 years, na wako kwa Old Testament, wako kwa New Testament. Mimi hata nashangaa kwa nini Raila yuko kwa New Testament na yuko kwa Old Testament. Inamaanisha hata wenye waliandika Biblia pia walikuwa bias. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, hii ni kitu ambayo ilishaombewa na raundi mwenye ameshikilia hii kitu. Umejua Raila akilose AU, si Raila amelose. Juu sisi kama Wajaluo kwanza tulikuwa tunataka Raila kuwe president ya Kenya. Sijui ni kwa nini tunapelekwa huko mbali. Kwa hivyo Raila akilose huko, si Raila amelose, ni Ruto amelose. Sisi tunakuja tu hapa kesho na kwa barabara na Gen Z tunaenda kutoa Ruto kwa kiti, Raila achukue kiti yake ya Kenya. Kwa hivyo tuache kuweka maombi mingi kwa hii kitu. Umejua hii kitu si lazima Raila achukue.
But it is a do or die kwa Mr. William Samoei Ruto. Kwa hivyo ni yeye, sisi tulimwambia mapema, hata kama ni kuuza Kenya yote apeleke aonge pesa huko Addis Ababa, Raila apate AU, sisi tuko sawa. Lakini kama hiyo time ilipita yote na hakufanya hivyo, sisi tunajua vitu zenye aliuza. Aliuza JKIA, aliuzia Adani, akaonga naye huko. So kama Raila atafail, hizo ndio makosa tunaanza nayo. Adani must go. Kwa hivyo sisi tuko safe. Kwa hivyo no problem, sisi tukae tu polepole. Raila Amolo Odinga na win. Or next week tuko hapa na kukula Biblia. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga atakula Biblia hapa next week. Tuache hii mambo mingi ya kuombea Raila nini nini nini. Hii kitu imeombewa na watu wengi. Asanteni.
Asante sana Nywele Sauce.
Sawa, makofi kwa Nywele Sauce bana.
Linda kura ya baba. Sawa sawa, karibu.
Ni kesho na kesho kutwa. Mimi namuombea tu kiti ya AU, na mimi namuombea nianza kulia mapema na nimemulilia, na mimi chenye naomba tu, na nataka niambie wamama wenzangu, ingekuwa ni pesa kama iko hapa, ingekuwa mmepanga laini, na sasa hata sisikii hapa. Sasa mnawacha tu wanaume ndio wanatetea baba peke yao, lakini ingekuwa ni pesa, ingekuwa namba moja. Mimi Omosh, mimi nataka, lakini saa hii amulilii baba. Kwa nini mnataka namna hiyo? Saa hii tunataka tuombee baba wetu akienda huko atuletee matunda mazuri, ama si hivyo? Si ni hivyo? Na mimi chenye nataka tu niseme, kuanzia leo, usiku wa leo, hata mimi sitalala, nataka nikeshe. Ningekuwa na mwanaume ningemwambia angalia huko, na mimi niangalie huko.
Haya, sawa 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 sawa. Ameweza, amejiongea.
So kama unajua ni mwanaume,
Ameongea vizuri sana.
Mwingine nafuatwa huko. So zile kamati za roho chafu zote tunapepa katika tukisukuma huko kusimu, tuwasema washindwe. Si tunasema ya kwamba mtu asifikirie Raila akianguka Mjaluo ameumia, Mluya ameumia, ni East Africa and Central Africa ndio italia, si sisi peke yetu. So mimi nachukua wakati huu nasema ya kwamba mzee ile democracy amepigania Kenya hii, ametupea katiba, ametupea devolution, ameleta democracy. Hii Kenya saa hizi hatungekuwa tunaongea vile mnaitaita Ruto majina because mzee ni vitu wamepigania. So mimi nachukua wakati wangu nikisema ya kwamba Mungu, mimi niko na imani tangu mzee atangaze hiyo kiti, najua mzee ataenda kupita, na we want to ashame the devils. 2008, I remember when Obama alikuwa amesimama the other side. The only community yenye alisimama na Obama ni Wajaluo. But people, watu wengine hapa Kenya wali support McCain. So let us just support our own because ni si ati nasi ni Raila, kiti ni ya Raila, East Africa and Africa mzima. Na hii kijana ya Addis Ababa hawezi face mtu kama Museveni. Hawezi face mtu kama Mnangagwa huko South Africa. So tukienda na experience Raila, ukiangalia depot yenye alikuwa nayo, Africa ni Africa, Raila ako na Africa kwa mkono yake. So wacha sisi tuungane pamoja vile mzee madamu amekuwa hapa. Bwana, hii maneno sasa leo ni kuombea mzee, kuombea mzee apite. Vitu mingi tuachane nazo. Asanteni.
asante sana.
My fellow members, mimi kama Ikolomani nataka kusema mi niko na confidence Raila ameshachukua kiti, na mimi tangu nizaliwe sisemangi kitu ipotee. Mi najua Raila amekula hii na Raila amepigania hii nchi. Raila amefanya demokrasi ikakuwa katika hii nchi ya Kenya, na kwa sababu ya kupigania hizi vitu zote amepigania, tunataka kumappreciate achukue hiyo kiti ya AU, akimaliza aende apumzike naye nyumbani, juu tumeshajua already hiyo kiti imeenda, na tuna ndugu yetu ambaye wanasema ni Ruto, wanasema kwa maisha ya Ruto hajai support mtu aanguke tangu azaliwe. Kiukweli alisupport Raila 2007, tukaona ile ilifanyika. Hii ndio ya mwisho Ruto kusupport Raila, na mimi kivyangu venye najua Ruto amekutana na watu wengi, kama ni Mlungula imetembea, lakini najua Raila anaenda kuchukua kiti asubuhi Na sherehe tunangojea by Monday, sijui ni Monday ama Sunday. So tunangojea sherehe airport, hakuna ndege itashuka, hakuna ndege itatoka mpaka wapi? Town. Asante.
Asante sana.
Youth leader Lower Savannah Ward. Na mimi tangu nizaliwe, hata tuseme before nizaliwe, nimepata watu wakisupport Raila Amolo Odinga. Na hapo ndio mimi nikaingia nikasupport Raila Amolo Odinga mpaka leo. So mimi nataka kuwish Raila Amolo Odinga all the best huko AUC, na nataka kuambia the African nations, if Raila Amolo Odinga can unite Luo Nyanza, uniting Luo Nyanza from Homa Bay, Migori, Siaya, Kisumu is not a joke. A Luo, a learned person. If Raila Amolo can unite Luo nation to speak one language, if Raila Amolo Odinga can unite Western region, Western part of Kenya to speak one language, if Raila Amolo Odinga can unite the whole country Kenya to speak one language, what is Africa? Africa, Raila Amolo Odinga is the leader that is needed. Asante.
Asante sana. Makofi kwa Elisha. So niko na my deputy Were. Before kuja useme kitu before tukaribishe mheshimiwa.
Thank you, Mr. Speaker, sir, for the opportunity you have given to me to also wish Raila Amolo Odinga well in his quest for AU chairmanship. What I want to say in my capacity, apart from being Deputy Speaker, I'm also the head of Bunge Political Affairs and Analysis. Na nataka kusema ya kwamba this country has suffered a lot, more so the supporters of Raila Amolo Odinga, because emotionally we have been tortured. Mpaka sasa Mungu sasa ameona hii Kenya imekuwa ndogo kidogo. Sasa tunaelekea Afrika mzima. We want to wish Raila Amolo Odinga well because Raila Amolo Odinga is the solution that this Africa needs most. Lakini Raila akikosa pale AU, hapa Kenya tuko na kibarua, kwa sababu we have unfinished business. Mwenye atakuwa na shida kubwa sana ni William Samoei Ruto. Yeye ndiye amechukua kiti yetu. Hiyo kiti ni ya Raila Amolo Odinga penye Ruto anakalia. Uliona hata juzi kule kotini walisema Azimio ndio majority. How comes in the parliament you are the majority, then in the entire country you are the minority? These guys are joking with us and we will not accept. Hii mambo ya AU is not everything. And Ruto should do everything within his means. Hata kama ni kutumia mbinu gani, Raila apate hiyo kiti. Because it is his mistake. Yeye ndiye amefanya hii makosa mnaona saa hii. Sasa we will not joke with him. It is a must. They are not leaving Ethiopia coming here in Kenya at Raila has lost. Raila asipopata ile kitu kule, yeye pia asirudi huku. Akuja akienda nyumbani. Kwa sababu hii kiti ya president ni yetu. Tulipigia Raila Amolo Odinga akashinda. So hii mambo ya AU is just by the way. We did not vote for Raila to go to AU. Because of the mistakes of the sitting president, Mr. William Samoei Ruto, we are now discussing AU. It is a mistake for us because this country needs Raila Amolo Odinga's long political experience than any other leader in this Africa. So taking Raila Amolo Odinga to Ethiopia is not our wish. We are going, but it is a must. Bring it home. Failure to do so, we are coming for you, Mr. Ruto. Because naona watu sasa siku hizi wamemuogopa, hawataki kuongea mambo yake. This guy is not working. We are only silent because Raila Amolo Odinga is silent. Wacha hii AU ikuje, isipopatikana wewe enda nyumbani because mimi you are not my friend. Enda upumzike. Bring it home. We are not begging. We will not pester anybody in this country. This is our country. Ikikosekana Raila Amolo Odinga the sixth. Na msiniambie ati Raila is old. Old ni wewe. Raila is too young. Kama Oburu ndio youth leader, Raila sasa ni nani? Raila sasa si mdogo wake. So Raila asipopata hiyo, nyinyi kazi yako ni kupiga kura, wachana na maswali mingi. Piga kura hapo.
Kura tu ni upige wewe, mambo mingi achana nayo ya age nini. Akikosa kule tuko nyumbani. Ruto must go and that is our stand. He should be told. That is all from me, Mr. Speaker.
Asante Kolomani.